Eyo, karibu sana mtazamaji wa Panga Classic TV kwenye kona ya info. Kazi yangu ni kukusanua na kuhakikisha unahabarika. Mimi naitwa Spirit Masemba Tyrant Mason. Cha msingi fanya kusubscribe, kulike na kucomment ili kushow love afu tuende pamoja.
Leo nataka tuzungumze kuhusu uhalifu wa kimtandao. Kama ushawahi kuchukulia poa, basi haya hapa ni mambo muhimu unapaswa kuyajua juu ya uhalifu wa kimtandao unaotokea katika dunia yetu kila siku. Kitu cha kwanza ni kupitia barua pepe. Ripoti ya hivi karibuni ya uchunguzi wa usalama wa data uliofanywa na Verizon inasema kwamba asilimia 94 ya programu hatari hutumwa kupitia barua pepe. Inatisha kufikiria, sio? Kweli ndiyo, lakini pia hapana. Kumbuka tu kuwa mwangalifu kwa watumaji wasiojulikana na kamwe usifungue barua pepe zenye mashaka. Hakikisha kuweka password ya barua pepe yako ili kulinda inbox yako pia. Gharama ya ushambulio la kimtandao. Hivi unaweza kuamini kuwa kila sekunde 60 zaidi ya dola milioni 1.1 hupotea kwa uhalifu wa kimtandao? Mbali na upotevu wa kifedha, zaidi ya watu 1800 wanakuwa wahanga wa shambulio la kimtandao kila dakika. Na kulingana na chuo kikuu cha Maryland, wadukuzi hushambulia kila ndani ya sekunde 39. Biashara ndogo ndogo pia si salama. Inakadiriwa kuwa wanakabiliwa na majaribio 65,000 ya mashambulizi ya kimtandao kila siku. Hivi privacy policy ni hila au dawa? Na je, wewe huwa unasoma privacy policy ama vigezo na masharti kwenye website kabla ya kuikubali? Wengi hatusomi na hatufikirii hivyo. Uchunguzi wa Pew Research unaonyesha kwamba ni asilimia 9 tu ya watu wanaosoma privacy policy kabla ya kuzikubali. Labda utabadilisha njia zako utakapogundua kuwa sera hizi zinaweza kuwa na habari juu ya kuuza au kuwapa watu wengine ufikiaji wa taarifa zako binafsi. Katika uhalifu wa mitandao, wanaohitajika ni wadukuzi wa hali ya juu. Labda unafikiria kuwa wadukuzi wameajiriwa na mafisadi au vikundi vya waasi ili kutawala mfumo wa internet, lakini ukweli ni kwamba taasisi za kibenki na biashara zingine kubwa ndio za kwanza katika suala la kuvutia vipaji vya juu vya wadukuzi. Kwanza, njia bora zaidi ya kuweka mitandao yao salama ni kuwa na wadukuzi wazuri. Na kuhusu password dhaifu, takwimu inaonyesha kuwa watu wengi wanatumia password dhaifu. Password maarufu zaidi ni pamoja na jina la mnyama kipenzi, jina lake mwenyewe au jina la mtu wake wa karibu. Inafuata na tarehe za kuzaliwa, maneno yanayohusiana na mambo ya kupendeza na hata sehemu za anwani za nyumba zao. Ikiwa password yako ni mojawapo ya hivyo, basi ibadilishe mara moja. Uhalifu wa kwanza wa kimtandao. Inaaminika internet ilibuniwa miaka 1960, lakini uhalifu wa kwanza wa kimtandao unaaminika kuwa ulifanyika muda mrefu kabla ya hapo. Mnamo mwaka 1834 ndugu wa Blank waliingia kwenye mfumo wa telegraph wa Ufaransa kwa kutoa rushwa kwa mwendeshaji wa telegraph na kuiba habari za soko la kifedha. Utapeli huo ulifunuliwa miaka 2 baadaye, lakini ndugu wa Blank hawakuweza kuhukumiwa kwa kuwa hakukuwa na sheria yoyote iliyofaa wakati huo. Umeweza kuyajua mambo ambayo yanatokea kwenye uhalifu wa kimtandao. Jukumu lako kuendelea kuwa mzembe au kujanjaruka sasa na kujilinda. Mimi naitwa Deusdedith Masemba, Tyrant Mason.
Na hayo ndio tumekuandalia kwa siku ya leo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kabisa kupata kile ambacho tunakupandishia. Panga Classic TV kwenye kona ya info. Panga Classic TV kwenye kona ya info. Panga Classic TV kwenye kona ya info.